Nazo kwenye maisha yake. Lakini changamoto hizo, kuna changamoto ambazo zinaletwa na adui na kuna zingine ambazo Mungu mwenyewe anaziruhusu zitokee au zikupate. Kwa nini anaziruhusu zikupate? Ili yeye ajipatie utukufu kupitia changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tuna somo linasema nafasi ya changamoto kwenye kumpatia Mungu utukufu. Kitabu hiki tulichokisoma kinamhusu Yesu na wanafunzi wake. Alipokuwa akiwaelezea Yesu akiwaelezea wanafunzi wake habari ya Lazaro aliyekuwa anaumwa kipindi hicho, akaletewa taarifa na dada zake Lazaro ambaye ndio alikuwa mgonjwa. Dada zake wakapeleka taarifa kwa Yesu wakimwambia ya kwamba yule umpendaye hawezi. Lakini hapo alipokuwepo, Biblia inasema kwamba akaendelea kukaa hapo hapo alipokuwepo kwa muda wa siku mbili. Baada ya hizo siku mbili akawaambia wanafunzi wake ya kwamba imetupasa kuelekea Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwamshe Lazaro maana amelala. Wakastaajabu ni kwa namna gani? Lakini walipokuwa wanaendelea kustaajabu na kumuuliza, ikabidi awaambie ukweli kwamba amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa tunajua habari hii jinsi ambavyo baada ya kuwa amefika kule wakaambiwa kwamba Bwana, kama ungelikuwepo asingelikufa. Maana sasa ananuka kwa sababu ana siku 4 sasa yuko kaburini. Lakini Yesu yeye alikuwa anajua ni nini ambacho atakachokifanya. Na akaendelea kuelezea kwamba yeye anayemwamini hata kufa, hata japo kufa atakuwa akiishi tena. Lakini baada ya hapo alielezea vitu vingi sana. Mwisho wa siku akalia kwa sauti kuu. Alipoonyeshwa lile kaburi kwamba liko wapi, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba akatoka akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi. Akawaambia mfungueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamfungua na watu wote wakastaajabu kwa sababu alikuwa akinuka siku 4 akiwa kaburini. Lakini Mungu alivyofanya watu wote wakashangaa. Utukufu wa Bwana ukaonekana kwa sababu kitu kile hakuna aliyekuwa anakitegemea. Hakuna aliyedhania kwamba itatokea hivyo, maana amekwisha kuzikwa tayari. Na isitoshe tu kuzikwa, ananuka kabisa, ameanza kuoza. Lakini ameita Lazaro, njoo huku. Ametoka akiwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya lile jiwe kuondolewa, akatoka akiwa anatembea. Akamwambia mfungueni mikono na miguu yake, hiyo sanda ilizokuwa zimemfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo letu linasema nafasi ya changamoto katika kumpatia Mungu utukufu. Katika hili ambalo lililotokea au lililowapata dada zake Lazaro pamoja na Lazaro mwenyewe, ilikuwa ni changamoto kwao, ambapo ukiangalia ni jambo zito. Najua kabisa hapa duniani hakuna changamoto nzito kama kufiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni changamoto ambayo ni nzito sana. Lakini yeye alivyoletewa taarifa kwamba unayempenda hawezi, yeye akamwambia ugonjwa huu si wa mauti, bali ugonjwa huu ni kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu, ili yeye atukuzwe kwa huo ugonjwa, maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake aliruhusu kabisa kwamba sitaenda. Maana pengine angeenda kule, labda angeona huruma, angeweza kufanya akapona kabla jina la Mungu halijatukuzwa kupitia mauti. Kwa hiyo akabaki kule. Baada ya kusikia amekufa, akasema sasa tunaelekea kule, akijua kabisa kwamba kupitia hii changamoto iliyojitokeza, hii ndiyo itakayoenda kumpatia Bwana utukufu. Atakapokuwa amefufuka huyo aliyefariki, hapo ndipo Mungu atajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyokuwa, ndivyo alivyojitolea utukufu, kwa sababu hakuna mtu ambaye alijua nini kitafanyika.